Miaka ya 2000 kulikuwa na mtoto aliyefahamika kama CAREEN. Siku moja alitoroka nyumbani na kwenda mbali sana kusikojulikana. Aliondoka kijijini kwao pasipo kumwaga yoyote yule na kuacha familia ikimtafuta na baadaye kukata tamaa.
Mambo. Nimekuona asubuhi sana ukiwa na begi lako. Mpaka sasa hivi bado tunakuona. Kuna shida gani?
Yaani tangu hapa nilitokaga ni muda sana. Sasa hivi nimekuta pamejengeka, hata sielewi niende wapi sasa.
Ah, umepasahau. Kwa hiyo unataka uniambie wazazi wako wako wapi?
Sielewi sijui kabisa.
Ndio wapate wazazi wako. Du! Mji huu miaka 20 iliyopita huku kulikuwa na mapori.
Mji
Huku kulikuwa na mbuga za wanyama, simba. Wote walishatolewa simba. Waliondoka walipelekwa huku hifadhi. Kwa hiyo huku sasa hivi watu wamejenga, watu wamedevelopment. Kwa hiyo kama hiyo miaka 20 ulishatokaga huku ukaondoka. Du, zamani sana, zamani sana. Sidhani kama unaweza ukapata jibu la maswali yako. Ila kuna wale watu ambao walikuwepo tangu zamani, machifu, mababu, Wale pale ndo unaweza wakajua mzazi wako alienda wapi akafanya nini. Kwa hiyo mimi na
Shoga yangu, shoga nina ubuyu.
Ubuyu upi huo tena?
Una kifua dada?
Kaachije kuwa na kifua? Niambie Mwaego. Niambie.
Yule kaka kwa umalaya.
Eh?
He, ni malaya yule kaka.
Niambie mwana.
We acha.
Yule mkaka wanamwita nani? Jaki?
Wamta Jacksoni.
Ha.
Haumfahamu?
Nimempata.
Umempata eh? Kaa kwa kutulia. Unamfahamu Jackson?
Ha. Mi Jaki nishindo kumfahamu huyu, anajiita nani? Sukari ya wanawake.
Sukari ya wanawake. Shubiri ya wanawake dada. Hakuna sukari. Hakuna chochote. Shoga yetu macho.
Sio ndio huyo anayekuja.
Habari.
Salama shemu. Karibu. Salama dada.
Salama.
Karibu.
Habari jamani.
Salama shemu, karibu.
Nilindie chuma hicho sio kaiba.
Ya huruma huyu dada. Kama mwingine huyu.
Mimi nashindwa hata kuelewa.
Makubwa.
Huyu dada mbona kajitumbukia kwenye shimo?
Hivi imekuwaje mdada mzuri hivi jamani?
Karen.
Abe.
Mbona hujalala mpaka muda huu?
Nala.
Nafahamu unawaza sana kuhusu familia, lakini kesho kila kitu kitakuwa sawa. Ni vema kwa ajili ya uchovu wa safari yako ya leo ungelala, ingekuwa poa zaidi.
Sawa.
Unaweza kulala.
Yeah, I dedicate this song for someone I love. I like her. Baby, hold me tight tonight. Come close and close eyes. Your body is mine this tonight. In darkness out your eyes. Baby, hold me tight tonight. Come close and close eyes. Your body is mine this tonight. In darkness out your eyes. Yeah.
Karen. Karen. Nisikilize basi Karen. Usiku wangu umekuwa mrefu sana. Sijajua kwa nini. Alafu hata hivyo Karen, nakuhitaji usiku wa leo, nisizunguke sana. Najua una mawazo lakini najua mimi ni mwanaume. Yaani kuna mawazo unakuta yanakuja from nowhere. Sio kwa nia mbaya Karen. Najua mwanaume kulala na mwanamke mpaka asubuhi ni jambo ambalo haliwezekani. Just do it.
Kwani ukimsaidia mtu ni lazima umalize na haja zako?
Ndio maana nimekwambia Karen, sio kwa nia mbaya. Mwanaume siku zote lijali. Hawezi kulala na mwanamke hadi asubuhi asifanye chochote. Kwani unanichukia? Au unahisi mimi ni mbaya kwenye upande wako? Nasema haya sio kwa nia mbaya ya kwamba mimi ndo vitu zangu sana. Hapana. Hata hivyo umenivutia sana. Yeah. Ni kama nyama ambayo tayari imeshakuiva. Ipo tayari kwa kuliwa.
Unacho utatoa mwenyewe.
Ya watoto mwenyewe. Okay. Familia.
Oe vipi?
Jana mwanangu, dodo la mpapai mwanangu katikati ya barabara.
Ndio ndugu yangu. Oe usiniambie baba.
Oho, mwanangu tinta tinta katika harakati zangu mwanangu.
Hatari mwanangu.
Mtoto mweupe huyu ana ukiuduku fulani hivi, mtoto wa kwenda kienyeji sana mwanangu.
Kienyeji au sio?
Sasa yule mtoto ameshuka stendi unajua.
Mm.
Ushuka yule mtoto stendi. Nikafika, oh unaenda harakati zetu.
Kijiweni pale pale. Eh.
Ameshuka tu na Achimwene.
Wewe usiniambie mwanangu.
Mwanangu kashuka na Achimwene, mtoto katoka dai.
Nasikia kuna picha hatari baba.
Joba. Ameshuka hapo nikamwambia mtoto unaenda. Mtoto kwanza kaninunia. Mtoto piskali mwanangu Zuchu kabisa. Sasa dakika ya mwisho mtoto mpaka
Si vitu vyako alafu hivyo yani. Eh.
huwezi kuamini mtoto tangu asubuhi mpaka jioni yule mtoto bado anazunguka na begi lake.
Eh. Wewe usiniambie mwanangu.
Oho. Sasa mimi nikaona huyu mtoto vipi huyu mwanangu?
Ehe, ikaweje sasa?
Ah, unajua slogan mwanangu kitinta 23.
Eh.
Nikamwambia mtoto unaenda wapi? Kaniambia mtoto natafuta ndugu zangu siwaoni ndugu zangu. Mimi nikamwambia mimi ndo ndugu yako.
Ah, wewe utakuja kuvamia majini mwanangu wewe.
Majini vipi?
Wewe tayari unapenda sana mwanangu.
Majini vipi? Mtoto mpaka asuba.
Unapenda sana mwanangu.
Mtoto mpaka asuba nimeishi naye safi, kiroho safi mtoto kiroho safi.
Usiniambie.
Umeona? Kwa hiyo mwanangu, mtoto kwanza ni mzuri sana. Mpaka nawaza mwanangu wife yule sijui nimwache.
Ila nini?
Yeah.
Wife usimwache mwanangu. Unajua mademu wa kuokota okota mwanangu.
Ah, yule mtoto ametulia yule.
Alafu unakuta umepita bila niaje niaje tena mwanangu, si unajua kinga. Vijana wengi tunapotea sana mwanangu. Hatari baba.
Sasa mwanangu wewe mimi nitakamatana na wewe jioni mwanangu. Ngoja sasa hivi nimwaishie mtoto msosi.
Mbona ghafla mwanangu hivyo?
Wewe tulia, yani ushanikumbusha mtoto alivyo mzuri, yani ushakumbuka maskani.
Ah, unazingua wewe. Ah, unazingua mwanangu wewe.
Mida mwanangu.
Basi poa.
Shangwe shangwe.
Utanipigia basi au vipi?
Haina noma.
Nakubali mwanangu.
Kumbe imeanza. Dada, mambo.
Poa, karibu.
Maana nataka nikampikie shemeji yako shoga yangu za 500.
Dada, nikudumie nini?
Viazi shilingi ngapi?
Viazi 1000.
Tayari.
Wewe shogangu.
Usinipunje sasa.
Mfungie huyu viazi. Ya shilingi ngapi? 1000.
Karen. Karen. Shida nini? Karen. Kinakusumbua nini? Eh? Nini? Kinakuuma nini? Tumbo. Pole sana. Limekuanza muda gani? Unapata maumivu sehemu gani? Eh? Sehemu gani? Chini ya kitovu? Eh? Mbona hukuniambia sasa Karen? Hebu twende hospitali mara moja. Twende hospitali. Eh? Chukua maji sasa. Chukua maji. Chukua maji. Kunywa mengi maji. Yanatosha.
Hodi. Dada hodi. Karibu. Asante, habari. Salama. Haya, na shida na nipa hapa. Shoga, sauti yenyewe hiyo. Ndugu yangu.
Eh?
Nataka nipitie hapo kwenye kikundi nikawape hela, afu nataka niende kwa bebi wangu.
Haya shoga yangu, lakini hapana mwanaume pale. Unajichosha tu.
Hapana, hivyo pepe kunidharaulia mpenzi wangu lakini.
Ila nilikuwa nakupa tu kama ushauri. Basi bwana, kwa kuwa umependa wewe sawa.
Nashukuru kwa ushauri wako, lakini mimi nampenda sana Jackson. Yule ndio mwanaume wa moyo wangu na maisha yangu pia. Kwa hiyo mimi nipita tu hapa nikuage rafiki yangu.
Sawa.
Basi baadaye tutaonana.
Sogea huko. Pole. Pole sana. Hebu twende hospitali basi. Twende hospitali, huwezi kujua unaumwa nini.
Hebu twende mara moja tukapime, unajua
Naomba kaniletee dawa za maumivu.
unahitaji dawa za maumivu. Nakuja sasa.
Mwanzo wa kitabu kurasa umechanwa, nakosa majibu, so kwa mtihani wewe.
Karen.
Hajamwona baba hajamwona mama hajawaona ndugu zake kale.
Karen. Karen. Karen.
Jitihada zake zimegonga ukuta, ndoto zake zimezima, umauti ulivomkuta.
Karen. Karen. Karen.
Atafuta nani machozi ndugu zake, atafuta nani, atafuta nani machozi yeah.
Karen. Karen.
Odi. Vipi shemeji, kwema?
Kwema.
Kuna shida gani huko ndani? Tumesikia kelele.
Hapana, mambo ya movie. Movie ya Kifilipino inatisha kweli kweli. Hamna tatizo shemeji.
Basi sawa, hamna shida. Hakuna shida kweli huko ndani?
Hamna shida.
Maana tumeshtuka.
Hamna shida shemeji. Labda huku nje kama kuna sherehe ndani huko. Huko hamna shida kabisa. Kwema shemeji, sijali.
Haya, mimi naenda shemeji.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Haya.
Kipenzi. Nini hiki?
Sikiliza nikwambie. Usisubutu kufanya chochote kile. Nitakwambia kila kitu mwenyewe.
Ndio niambie nini hiki?
Hebu tulia kwanza mpenzi wangu. Hebu tulia, hebu tulia.
Jackson umeua. Jackson umeua. Umeua Jackson. Umeona malaya wako.
Utafungwa ukiendelea na makelele yako.
Tafungwa vipi?
Ukiendelea kupiga kelele, hii kesi itakuwa ya kwako. Utapewa kesi wewe, utakimbia kusikojulikana. Baada ya kukaa ujue tunafanyaje, unaanza kupiga makelele, unamfaidisha na
Ujue na nani? Ujue na nani Jackson umeua?
si uniulize hiki kimetokea ni nini? Hebu acha kelele. Tulia kwanza. Hujui mtu amepata matatizo gani? Ni kupiga tu kelele.
Tatizo gani kama sio malaya wako huyu?
Tulia. Unamkosea Mwenyezi Mungu. Sawa. Hujui kitu gani ambacho kimetokea. Akili yako ni malaya tu. Si ndio? Hebu
Kapata
nakwambia itakuwa kesi kwako.
nani huyu? Umeua Jackie.
Story hapa ni ndefu sana. Lakini ili mambo yasiwe mengi, ngoja niende nikatafutie ufumbuzi. Baada ya haya yote jambo kuisha, nitakuja kusimulia kila kitu. Hauniamini? Najua unaniamini sana.
Subiria hapa hapa, nakuja sasa hivi.
Hajamwona baba, hajamwona mama, hajawaona ndugu zake kale.
Asiingie mtu yoyote na wala usitoke nje.
Jitihada zake zimegonga ukuta,
Oya nani?
Tinta mwanangu.
Aha, familia.
Eh.
Ingia mwanangu. Oya vipi mwanangu? Mbona kinyonge sana?
Sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Nini tena ndugu yangu?
Sio kweli mwanangu, sio kweli mwanangu, sio kweli.
Kinyonge familia sijakuzoea mwanangu yani nadhani.
Sio kweli, sio kweli mwanangu, sio kweli.
Oya, simu naita mwanangu vipi?
Mwanangu bro. Ya baba. Mwanangu bro. Mwambie. Usije ukasubutu kufanya huo ujinga. Subiri nakuja sasa hivi. Oe.
Oya.
From nowhere.
Oya vipi mwanangu mbona kienyeji hivyo?
From nowhere, from nowhere mwanangu.
Oya.
From nowhere.
hajamwona baba, hajamwona mama, hajawaona ndugu zake kale. Jitihada zake zimegonga ukuta, ndoto zake zimezima, umauti ulivomkuta. Atafuta nani machozi ndugu zake.
Nawaza.
Wazo gani? Unaweza kuniambia?
Hii ni kesi kubwa sana.
Ya vipi ulikoenda?
Kifungo cha maisha yangu.
Vipi ulikoenda? Kwanza ulienda wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu lakini simu yako imenirudisha. Huu mwili tu utupe.
Utupe?
No way out. Kama unatamani nifungwe kifungo cha maisha yangu yote, lakini pia kama unatamani niendelee kuishi, mwili tukiutupa itakuwa.
Siwezi kushiriki kwenye dhambi yako ya kutupa mwili. Uwe wewe nikatupe na mimi mwili?
Kwa hiyo nataka ushiriki mimi nikiwa nafungwa kifungo changu cha maisha yangu.
Ni heri ukafungwe. Wewe aliyekwambia uwe ni nani? Ulisema ukienda utarudi kuniambia. Imekuwaje kuhusu huyu binti?
Wewe nikwambie kitu kimoja. Sijafanya mauaji, lakini ni huruma yangu tu. Nimekwambia nitakwambia kila kitu, lakini acha hili tatizo liishe. Mimi siwezi kuwa, unanifahamu sana. Tushirikiane kwa pamoja.
Kidogo nakuamini mpenzi wangu. Tumeishi na wewe muda mrefu sana. Haya niambie.
Nitakwambia. Kabla sijakwambia, inatakiwa huu mwili tutupe.
Hapana. Kautupe mwenyewe. Mimi siwezi kufanya hiyo dhambi. Siwezi Jackson.
Hii iwe siri. Mdomo wako usije ukaja kuruhusu chochote kikasema kuhusu hiki kitu. Lakini pia usije ukaja kuruhusu kumbukumbu zikakumbuka ili tukio la leo.
Niruhusu niondoke mimi.
Unaenda wapi?
Niache, niruhusu niende.
Huwezi kuondoka.
Sikia nikwambie.
Na ukifanya kuondoka, nitaua wewe na ndugu zako wote.
Unanifahamu? Nimeshakwambia.
Toka kwenye hii nyumba, nitaua wewe, familia yako nzima, ili kupoteza ushahidi, kwa sababu umeona mimi nakwambia sijafanya chochote, lakini unaniforce niwe mkatili, si ndio? Ndugu zangu wanitegemea, nikafungwa kwa sababu ya kosa ambalo sijalifanya. Ukisubutu kunyanyua mdomo wako kumwambia mtu yoyote hiki ambacho kimetokea, nitaua kila mtu. Huu mwili unakwenda kutupwa, na sitaki yeyote aje kujua, na sitaki ukumbuke chochote kuhusu hili tukio, la sivyo kaa kule.
Oya vipi?
Safi, habari?
Kama kawa.
Safi, karibuni jamani.
Naomba soda mwanangu. Kale ka energy ka hivi kale ka energy kamia.
Soda gani?
Mwenye mwanangu nipatie yako wako maana.
Energy.
Wewe ndio master.
Unataka kwako? Ah, vipi lakini jamani?
Safi safi.
Bana nimegeni.
Mambo ni aje lakini?
Mambo ni fresh kabisa yani.
Ah, hatuonani lakini.
Eh.
Ah, vipi lakini?
Bali mwanangu.
Maisha yanaenda mwanangu.
La yenyewe mmepoteana kabisa. Kwa kweli ni hatari.
Mbona shangaa shangaa nini tena?
Yaani bwana huyo mdada alichomfanyia hivi hamjasikia hata usikia wewe una simu wewe?
Mm.
Huyo mdada alichomfanyia basi tu cheki. Ah, watu wana roho mbaya sana.
Na bila usiku.
Yaani watu wana roho mbaya.
Nasikia amekufa dada huyu. Wameitwa amemua afu amemtupa kweli.
Si unaona? Ndio kwa kama mnavyomuona.
Mbona hatari sasa?
Mbona hatari sana.
Ah, yaani watu wana roho mbaya ni hatari.
Odi dukani.
Ah, karibu dada.
Ah, wateja.
Karibu.
Sasa hizi jamaa.
Sikiza wateja.
Habari ya leo?
Salama za kazi.
Karibuni sana kina dada.
Sawa, niwahudumie nini?
Ah, ila mwanangu Mangi.
Hapa tunataka mafuta fulani hivi.
Tia huruma sana.
Huyu mdada umemuua kweli huyu,
Mafuta gani hapo?
Ayana nini hiyo siaki sijui nini hiyo.
amemtupa, hata mimi nisingeweza kufanya vitu kama hivi.
Haya.
Hiyo.
Alafu mdada mrembo kinoma yani.
Nzuri sana. Unamtupa kweli.
Ni hatari.
Binadamu yani binadamu.
Yaani wana roho mbaya ni hatari.
Unamfahamu kwani?
Huyo mdada kakuta ameuawa
Wamemuua huyo mdada, wamemtupa
Amemuua,
amemtupa
huko.
amemtupa kweli huyu kweli.
vichakani.
Ngwangu jamani.
Vipi?
Vipi wewe?
Dada, shida nini?
Wewe unamfahamu huyo mdada?
Namfahamu rafiki yangu.
Unamfahamu?
Ana
Rafiki yako tena?
Unamfahamu huyo binti huyo?
Dada saizi wanachanganyikiwaga, wanavuta mabangi ovyo ovyo hapo.
wewe.
Eh? Dada vipi tena?
Dada vipi?
Dada.
Dada.
Wewe.
Ah, huyu dada atakuwa amechanganyikiwa huyu.
Atakuwa amechanganyikiwa.
Ah, jamani mseme kachanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.
Mwanzo wa kitabu kurasa umechanwa, nakosa majibu, so kwa
Jaki vipi mwanangu?
Kama kaa mzee.
Mbona dimu saizi hata kwenye simu upatikani, shida nini?
hajamwona
Nilijua tu utaniuliza, ila mwanangu matatizo ya hapa na pale, lakini yeye alitokea Lakini nimeyasolve sasa hivi kila kitu kiko load.
Juzi nimekupigia sana simu juzi, nimekuona mitaa fulani pale. Nikajua sio umechanganyikiwa ndugu yangu.
Harakati za hapa na pale mwanangu, lakini sasa hivi kila kitu kiko fresh.
Ah, vipi kuhusu Karen?
Umauti ulivomkuta.
Oya.
Ah, Karen alishaondoka jana mbona? Karen alitoka jana.
Alitoka jana. Alafu kuna taarifa fulani nimezisikia bwana. Kuna mwili wa nani? Umetupwa sehemu moja. Si ni za kweli hizi taarifa hizi?
Mwili?
Nimesikia sikia mwili si wa nani umetupwa sehemu. Kuna picha fulani niliziona hivi.
Hebu achana na mambo mwanangu.
Wapi sasa unaenda?
Tuingie mtaani au?
Basi poa, haina noma.
We. Haya hizo mpalange palange wapi?
Mama.
Muone anavyoona na aibu usoni. Kaila we mtoto. Ehe. Kwa wala mjukuu uliomleta uniletea humu ndani haujalizika kabisa. Haya unaenda wapi kwanza?
Mama, nenda hapo kwa shoga yangu.
Kwa nini utoroke? Kwa nini hujaniaga?
Lakini mama, si ulikuwa umelala jamani.
Hapana, ungeniambia mama mimi natoka nenda kwa shoga yangu hapo.
Lakini mama, ulikuwa umelala jamani, mama ningekuamsha umechoka.
Hata aibu haoni. Hebu kalisha matako yako huko. Mtoto gani usiyesikia kila siku? Unanidanganya mimi ndio umenizaa mimi, si ndio?
Na mama mama jamani.
Wewe umri uliopita huo ni mimi nimepita. Sawa? Hakuna unaweza kunidanganya mimi wewe. Mtoto gani usiyetule? Kwa nini historia huku ndani wewe?
Jamani.
Hebu kakae ndani huko. Muangalie.
Odi, karibu.
Mtoto huyu si ukoje?
Pita.
Ah. Kutwa tu makelele, kutwa makelele. Ah.
Mama yule pale.
Nini na wewe sasa?
Shikamoo.
No. Nini?
Mama, una taarifa Karen amepatikana?
Karen amepatikana mwanangu? Eh, Mola. Sio fisi huyu asiyesikia. Yuko wapi mwanangu?
Mama, lakini amepatikana sio mzima.
Anaumwa. Mmempeleka hospitali gani? Yuko wapi sasa?
Mama ameuawa, ametupa huko porini.
Wewe hebu niambie kitu kinacholeta Karen yuko wapi? Wewe. Hebu nieleze unasema nini?
Mama, Karen amekufa.
Karen amekufa?
Ndio, Ameuawa,
Wapi? Yuko wapi?
Kule.
Twende, twende. Simama twende. Twende mama. Simama haraka twende Karen. Mama. Mama sasa simu ngoja nichukue.
Mama, kwenda karibia.
Hebu kuja. Mama.
Shikamoo.
Mahaba vipi?
Salama.
Karibu kae. Kuna nini?
Askari.
Nini ongea bwana? Mbona sikuelewi?
Nimekuja kutoa taarifa ya mauaji.
Mwanzo wa kitabu kurasa umechanwa, nakosa majibu, so kwa mtihani wewe. Hajamwona baba hajamwona mama hajawaona ndugu zake Karen. Jitihada zake zimegonga ukuta, ndoto zake zimezima, umauti ulivomkuta. Atafuta nani machozi ndugu zake, atafuta nani, atafuta nani machozi, yeah.
Mauaji ya nini tena? Ya nani?
Kuna mpenzi wangu anaitwa Jackson. Amemuua yule mdada. Kamuua.
Unaweka unachoongea?
Ndio. Alimuua getoni kwake. Mimi alinishinikiza tu nikamsaidia kumtupa.
Okay, hebu tuende kwanza eneo la tukio.
Baba, hajamwona mama, hajawaona ndugu zake kale.
Mtu wa kwanza kuona tukio hilo alikuwa ni nani? Eh? Si. Sasa usiogope, tunachohitaji utupe ushirikiano sisi kama askari, sawa? Yani usiogope. Ujitahidi sana kutupa ushirikiano. Hebu subiri. Sisi kama serikali tunapambana sana na hivi vitu. Halo, Afande Kevin. Hebu hakikisha unakuja haraka sana hapa na kampani ya wenzio kama wawili watatu hapa. Naona kuna mwili tumeuokota maeneo ya mwisho mwisho wa kijiji sana, kama unaelekea mji wa Makatang'ombe huku. Fanya chap chap eh. Haya, naomba mrudi nyuma. Naomba mrudi nyuma. Rudini nyuma hapo mpaka atakapofika dokta kuthibitisha juu ya haya mauaji. Sawa? Subiri, subiri, subiri. Subiri kwanza. Haya, subiri basi. Naomba mtulie. Naomba mtulie. Afande Kevin, subiri.
Hajamwona baba, hajamwona mama, hajawaona ndugu zake kale. Jitihada zake zimegonga ukuta, ndoto zake zimezima, umauti ulivomkuta. Atafuta nani machozi ndugu zake, atafuta nani, atafuta nani machozi, yeah.
Shikeni hiyo maji, shikeni.
Mwanzo wa kitabu kurasa umechana, nakosa majibu, so kwa mtihani we. Hajamwona baba, hajamwona mama, hajawaona ndugu zake kale. Jitihada zake zimegonga ukuta, ndoto zake zimezima, umauti ulivomkuta. Atafuta nani machozi ndugu zake, atafuta nani, atafuta nani machozi, yeah.
Weka mikono, weka mikono.
Hivyo bebe. Nyuka nyuka. Nyuka.
Sawa.
Hajamwona baba, hajamwona mama, hajawaona ndugu zake kale.
Kwa hiyo kakaangu, niseme tu wazi, mjomba wako Karen ameniumiza sana, amenitesa. Nilifanya jitihada nyingi za kumtafuta, nimetupa hela zangu, nimefanya nini tena kwa muda mrefu, kiasi kwamba asingekuwa mtoto wa dada yangu, mimi ningekuwa nimeachana naye, hata kumtafuta nisingemtafuta. Matokeo yake ndo haya hapa. Yaani kinachoniumiza kichwa mpaka hivi, nilipokuwa katika hali ya kumtafuta nimekata mpaka tamaa.
Pole sana dadangu.
Asante kaka.
Pole sana.
Kwa hiyo madaktari wametoa majibu gani?
Kaka, madaktari wamefanya uchunguzi wa kina, wamesema hawajaona kilichompelekea Karen kufariki, ila wanaendelea bado na uchunguzi mwingine.
Kwa nini? Dada, haiwezekani kifo cha mjomba wangu kikiwa kina utata kiasi hiki. Naona kama kuna chenga chenga nyingi hapo. Washindwe kuona tatizo, washindwe kuona nini ambacho kimemkumba mjomba wangu mimi. Na vipi wao maaskari wamesema nini juu ya hili swala?
Maaskari kaka waliniita ofisini kwao, wakanihoji maelezo marefu sana, wakaniuliza maswali kama unaofahamu maaskari. Nilijitahidi sana kutoa ushirikiano, na mimi nikawauliza maswali mengi sana kuhusiana na binti yangu.
Okay. Naona. Karibu sana mama. Nimekuita hapa kutokana na situation ya jana pale tulipoukuta mwili. Nilikusikia kama ukisema kwamba Karen ni mwanao. Sasa sijajua ni mwanao kivipi, na ukizingatia swala hili linahitaji kulifanyia upelelezi kwa kina. Labda unaweza ukanieleza kidogo.
Kwa kweli baba, Karen ni mtoto wangu mimi
Ndio.
ambaye muda mrefu sana dadangu aliniachia.
Okay.
Alifariki muda mrefu, lakini nilikuwa namtafuta siku zote,
Eh, ndio.
lakini baadaye nikasikia sijui alienda wapi na wenzake kutafuta maisha.
Yes.
Matokeo yake ndio jana napata taarifa ametupwa huko, ameuawa.
Okay, pole sana. Lakini naomba muwe wavumilivu kidogo, maana maongezi yenu hapa ndio yatakayotufanya sisi tuweze kutoa ushirikiano mzuri sana kwenu. Sawa? Kwa hiyo naomba muwe wavumilivu, najua mna maumivu, lakini muwe wavumilivu sana. Sisi jeshi la polisi kazi yetu ni kutokomeza hizo tabia za kipuuzi. Sawa? Limeshatokea, limetokea, naomba tu muwe wavumilivu kidogo. Lakini unaweza ukawa unakumbuka ni muda gani toka aondoke Karen pale nyumbani?
Afande, kama miaka 10 hivi.
Miaka 10. I see. Toka hapo ulikuwa hujawahi kumuona, ni mpaka hiyo jana unafika kumuona akiwa tayari amepoteza maisha.
Afande, sijui nikwambie nini, sijui nikueleze nini afande. Nimetafuta kwa juhudi zangu zote, lakini mtoto hajapatikana.
Okay. Kwa ndio mpaka jana unafika eneo la tukio ndio unamuona pale.
Ndio
Okay.
afande, naomba nisaidie.
Asante, hizo ndio shughuli zetu. Lakini kitu cha msingi sana, sisi peke yetu kama jeshi la polisi hatutaweza bila msaada wenu nyie kama familia. Na hata hivi kuna hatua za awali zimefanyika kuanzia ile jana. Kuna baadhi ya watu walichukua chukua maelezo, walikuwa wanashangaa shangaa mwili, na mpaka hivi tuna mtu ambaye yuko mikononi mwetu ambaye mtaenda kumwangalia, yeye ni mshukiwa.
Askari akaniambia tumebaini mtuhumiwa mmoja, lakini kaka, mtuhumiwa walioenda kunionyesha
Ni nani?
Jackson.
Jackson yupi?
Jackson mtoto wa dada yangu.
Jackson?
Ndio.
Jackson huyu huyu?
Jackson kaka yake na Karen. Na sio hivyo tu kaka, tayari walishakuwa kwenye mahusiano na Karen.
Hajamwona baba, hajamwona mama, hajawaona ndugu zake Karen.
Kijana mwenyewe bwana ndio huyu hapa. Unaona? Huyu ndio anayeshukiwa.
Mama ananisingizia. Siwezi kuwa mauaji.
Afande, afande, Jackson. Oh, sawa. Nimesema yule dada yangu niliyekwambia amekufa aliacha watoto wawili ambaye mkubwa ndio Jackson. Jackson wa dada yako pale.
Mwanzo wa kitabu kurasa umeachana na kosa majibu, so kwao mtihani wewe. Hajamwona baba, hajamwona mama, hajawaona ndugu zake kale. Jitihada zake zimegonga ukuta, ndoto zake zimezima, mauti ulivyomkuta. Atafuta nani machozi ndugu zake, atafuta nani, atafuta nani machozi, yeah.
Dada, naomba unisikilize kuhusu hili. Siwezi nikalifumbia macho hili swala. Ni nini kinachoendelea?
Maaskari wameniambia hivi, tuwaachie wao.
Anyway,
Atafuta nani machozi ndugu zake, atafuta nani, atafuta nani machozi, yeah.
Action. Fumba macho. Geuza inuka.
Oya, hii haifunguki.
Action.
Muhimu.
Kinga.
Vijana wengi tunapotea kuno.